Habari yako Masau?
Salama kabisa bwana.
Kubwa zaidi tu tungependa kufahamu baada ya mchezo jana, Wandishi tulitafuta tuone kwamba labda ungezungumzia nini, lakini hatukuweza kukuona kabisa. Labda tungependa kujua baada ya mchezo na nini ambacho kiliwakosti mpaka mkapata matokeo mabaya ya kufunga goli 5 katika mchezo wa jana.
Kwanza ilikuwa ni usiku, alafu nashangaa watu wanasema nilikimbia kabla ya mchezo. Kama nilifungwa goli 7 nikavumilia na nikakaa nikaongea na wanahabari, leo ije goli 4 goli 5. Kwa hiyo hao wanaosema nilikimbia si kweli, si sahihi. Ila nilikuwa na majukumu mengine nje ya uwanja ambayo nilikuwa nayatekeleza, hasa katika masuala ya ulinzi na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi katu siwezi kumkimbia mwandishi na sitafanya hivyo. Lakini kuhusiana na matokeo yenyewe ya mchezo, nadhani nimekwisha lizungumza sana kwamba unapocheza mpira wa miguu kuna mambo matatu yanaweza yakasababisha matokeo yale kutokea. Kwanza, kukosa utulivu na umakini kwa wachezaji. Wanapopoteza au wanapotengeneza nafasi kwa mpinzani na mpinzani akaitumia vizuri ile nafasi, lazima atakuumiza. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo jana ilitugharimu. Lakini pia timu pinzani inaweza ikakuwini tu kwa namna moja ama nyingine. Akisha kuwini lazima tu atakuwa tayari ameshabaini madhaifu yako na atayatumia hayo, atakufunga. Lakini jambo la tatu nilisema mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu akishapanga kwamba iwe hivi, huwezi kupinga. Lazima upite kwenye moto, uchemshwe kidogo, huko ndiko utakwenda kwa kasi kuelekea matokeo. Kwa hiyo matokeo ya jana yametupa changamoto, yametuongeza chachu, na sasa kazi ambayo tunakwenda kuifanya nadhani itaonekana na Watanzania wataamini kweli uwezo wa Ruvu Shooting upo na ni mkubwa sana.
Bwana Masau, sasa unaweza kusemaje kwamba maana ulikuwa unasema kwamba utawapapasa. Kwa hiyo goli 5 za jana umepapaswa, una usemi gani ambao unaweza kusema kwamba umepapaswa wewe au papaso gani hiyo?
Ya, unajua watu hawajafahamu vizuri ufafanuzi wa neno kupapasa, hawajaelewa vizuri, hawajalielewa vilivyo. Kupapasa kuna utaalamu wake. Upo utaalamu, na utaalamu huu kwa sasa tunao sisi tu Ruvu Shooting. Hawa wengine wanapopata matokeo hayo ni katika zile sababu tatu nilizozitaja, lakini neno kupapasa hawalijui hawa, walijui, hawana utaalamu huo. Utaalamu wa kupapasa wauachie tu Ruvu Shooting, na ndio hao tutauendeleza, tutakuwa tunauboresha kidogo. Tulisema tutakuja na kitu noto iboreshe ile papasa squared ili tuweze kufanya mambo mazuri, lakini wenzetu wakatuwini matokeo yake ikawa hivyo. Nadhani nilizungumza pia kwamba wanaodhani kwamba labda matokeo ni uwezo mdogo na wanaopinga kwamba matokeo wakati fulani si mpango wa Mungu, nikawatolea mfano katika maandiko ya Biblia kwamba askari wa Shamu walitumwa katika taifa la Israeli kwenda kumkamata mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Walipofika pale wakafanikiwa kuzingira eneo lile, lakini hawakumkamata Elisha. Elisha aliwawini wale, na alipowapeleka pahala wakafanyiwa na karamu, wakala na ubwabwa, wakaondoka wakarudi Shamu bila Elisha ambaye walikuwa wametumwa na mfalme wampeleke. Si kwamba walishindwa kumkamata yule, aliwawini. Sasa na jana si kwamba tulishindwa kumfunga Simba, alituwini tu kama ambavyo Elisha aliwawini wale askari wa Shamu waliokuwa wametumwa kupeleka pale. Lakini katika mfano huu wa askari wa Shamu na Elisha tunajifunza kitu pia kwamba mpira wa miguu si uhasama, mpira wa miguu si uadui. Mpira wa miguu ukuongezee marafiki, uongeze burudani kwa watu, ulete furaha, ulete raha. Ndicho hicho tunachokitafuta. Sasa tukianza kugombana, kutukanana kwa sababu ya mpira wa miguu, sio lengo lake hilo. Fair play.
Basi nipende kukushukuru sana.